Katika hafla hii ya uzinduzi wa mbio za Kilimanjaro Marathon 2022 zitakazofanyika mkoani Kilimanjaro. Pia ningependa kuwapongeza waandaaji wa Kili Marathon kwa kufikisha miaka 20 ya kuandaa, kuratibu mbio hizi za kimataifa. Hongereni sana. Mwaka huu Tigo imedhamini tena mbio hizi maarufu za Tigo Kili Half Marathon kilomita 21 ikiwa ni mara ya 7 mfululizo, ili kutoa fursa kwa Watanzania na watu kutoka nchi jirani kushiriki, kubadilishana tamaduni, kuburudika na kufurahi kwa pamoja. Pia mwaka huu tulizindua mradi wetu wa Tigo Green for Kili wenye dhamira ya kuboresha mazingira na kurudisha theluji katika Mlima Kilimanjaro. Mradi huu endelevu ulikuwa na malengo ya kupanda miche 28,000, lakini kwa muamko wa wananchi na wadau hadi mwisho wa mwaka huu tutapanda miche 31,000. Zoezi hili litaendelea mwakani na tutatoa taarifa zaidi tutakapozindua rasmi Tigo Kili Half Marathon mwezi wa kwanza mwaka 2022. Pia tunawakumbusha Watanzania wote ambao wangependa kushiriki kwenye mbio hizi kujisajili mapema ili waweze kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kushiriki. Dirisha la usajili kwa ajili ya Tigo Kili Half Marathon pamoja na mbio za kilomita 42 na kilomita 5 limekwisha kufunguliwa na wateja wa Tigo wanaweza kupiga nyota 149 nyota 20 alama ya reli ili kujisajili, kuchagua aina ya mbio anazotaka kushiriki na kufanya malipo. Baadaye atapokea ujumbe wa kuthibitisha malipo yake. Mshiriki wa mbio hizi anatakiwa kuhifadhi ujumbe atakaopata na atautumia kama uthibitisho akiambatanisha na kitambulisho chake wakati wa kuchukua namba ya ushiriki katika vituo vilivyopo Dar es Salaam, Arusha na Moshi. Katika mbio hizi Tigo inatoa zawadi ya fedha taslimu shilingi milioni 12 kwa washindi 10 wa kwanza wa Tigo Kili Half Marathon. Pia washiriki 4500 watakaomaliza kilomita 21 watapewa medali za heshima. Vile vile tutatoa vyeti kwa washirika wote wa Kili Half Marathon. Mwisho kabisa, tungependa kuwakumbusha wateja wetu kuwa wataweza kuwatumia marafiki, ndugu, jamaa na matukio ya picha au video yatakayokuwa yanaendelea siku ya Tigo Kili Half Marathon kupitia mtandao wetu ulioboreshwa wa Tigo 4G.
Asili na Utalii amenituma niaseme. Yeye ndio alikuwa awe mgeni, lakini akaniomba ya kwamba ana majukumu mengine ya kitaifa nije nimwakilishe. Kwa hiyo yote ambayo nitayasema ni ya kwake. Nitachombeza chombeza kidogo kwa sababu ni mambo ya utalii na mimi mtaalamu wa mambo ya utalii. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa leo, na kwa namna ya kipekee niwashukuru kwa kunialika katika shughuli hii muhimu, ikiwa ni wa mbio za 2022 mwaka ujao, na hivyo kupongeza kwa kusherehekea miaka 20 ya Kilimanjaro Pilgrim Marathon, mbio kubwa kuliko zote hapa nchini Tanzania. Kwa niaba ya serikali napenda kutoa shukrani za kipekee, kwani hatua hii iliyopigwa na Kilimanjaro Marathon ina mchango mkubwa sana kwa Tanzania kiujumla, kwani mbali na kukuza michezo imekuza utalii. Ndiyo maana sasa hivi tunazungumzia sports tourism. Ni dhahiri kuwa Kilimanjaro Marathon imesaidia serikali kutekeleza sera za michezo na utalii. Pengine hapa nitasema kidogo kwamba ni msukumo wa Mheshimiwa Waziri wa Mali Asili na Utalii kwamba sasa tujikite zaidi Katika kutangaza utalii kwa kupitia michezo. Kuna talii za aina mbalimbali hapa nchini. Kuna animal tourism kwenda kwa wanyama kule, kuna beach tourism kwenda Zanzibar kwenye beach, kuna Mambo Kale kwenda Mambo Kale, kuna Kitulo kwenda kwenye maua na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sasa tunaanza kwa bidii na nguvu kubwa sports tourism, kwa sababu sports tourism kwa mfano mnazungumzia mataifa nchi mbalimbali takriban 50, sio 50? Maana yake watu watakuja kutoka nje, watalipa visa, watalala hoteli, watalipa kiingilio na kadhalika na kadhalika, na baadaye watatoka pale wataenda kuangalia mbuga zetu na vivutio vyetu mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo jema sana kwamba tunaanza kutangaza na kwamba Kilimanjaro Kili Marathon itakuwa ni mdau wetu mkubwa sana, na nafikiri kwa wadhamini hawa wote ambao nimewasoma hapa, nafikiri by the time tunafika mwaka ujao TTB itakuwa mmoja wao. Mabibi na mabwana, napenda niitambue bia ya Kilimanjaro Pilgrim Lager kwa udhamini uliotukuka kwa miaka 20, kwani mmekuwa katika mbio hizi tangu kuanzishwa kwake na mmeshirikiana na waandaaji na wadau wengine katika kufanya mbio hizi ziwe maarufu mno hadi ngazi za kimataifa. Miaka 20 sio mchezo, ni muda mrefu, ni umri wa kijana anayemaliza shule ya msingi na ya sekondari, na kwa maisha ya Mtanzania ni kijana ameanza kupiga kura na pengine sasa atakuwa anaanza chuo kikuu. Kwamba mbio hizi zimekuwa zikiendelea ni jambo la kupongezwa, ni jambo la kusifiwa, ni jambo la kuendelea kuwasapoti na kuwatia hamasa. Siwezi kuisahau pia kampuni ya Tigo kwa udhamini wa mbio za kilomita 21 na kwa Grand Malt mbio za kilomita 5 maarufu kama Fun Run. Hizi Fun Run ni muhimu sana. Watu wengi huwa wanaziponda ponda hivi, lakini Fun Run hizi ndio zinawapropel wale wanaokimbia 42 kilometers nafikiri. Na wale ndio wanaleta hamasa, kwa sababu wiki moja au mbili kabla ya hizo mbio zenyewe kufanyika, Moshi huwa inajaa na inajaa zaidi watu wa Fun Run, na wale wengi jioni ya eve ya mbio zenyewe huwa wanalala kama saa 7 saa 8 hivi. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana na inawapropeli wanaokimbia sasa. Nafikiri Nyambui unakubaliana na mimi Nyambui yetu bana. Pongezi kubwa pia kwa wadhamini wengine wote ambao ni pamoja na Unilever, TPC Sugar, Simba Cement, Kilimanjaro Water na watoa huduma rasmi wakiwemo Galda World Security, Keys Hotel, Kibo Palace Hotel, CMC Automobiles kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Moja ya asili ya mafanikio ya mbio za Kilimanjaro Pilgrim Lager Marathon ni udhamini mkubwa na endelevu, kwani makampuni mengi na mashirika yameshajenga imani katika mbio hizo, na ndio maana mmeendelea kuwa mbio za mafanikio si Tanzania tu bali hata nje ya nchi kwa miaka yote 20. Niwaambie ya kwamba kama mbio hizi zingekuwa zinatayarishwa kinyemera nyemera, kiovyo ovyo, wadhamini wakubwa kama hawa hamwezi mkawa maintain kwa miaka 20.